Katika sehemu ya 19 tulikuwa tumeishia pale ambapo Amanda alikuwa ametulia pale ndani kwake, na mwisho wa siku alikuja pale Aisha, na Aisha alikuwa amekuja akiwa na hasira, na alikuwa amekuja pale akitetemeka na kwenda kumfuata Amanda na kumuuliza, kumbe ulikuwa unajua, ulikuwa unafahamu nini Amanda? Kitu ambacho kilimshangaza sana Amanda kwa sababu hakujua Aisha alikuwa akimaanisha kitu gani. Na mwisho wa siku tukamuona pale Aisha alikuwa amemshika pale Amanda kwamba akiwa bado anaendelea kumuhimiza amueleze ukweli. Sasa ni ukweli gani mpenzi msikilizaji ambao Aisha anataka kujua kutokea kwa Amanda? Tuungane hapa katika sehemu hii ya 20 tuweze kujua nini ambacho kiliendelea hapo. Na usisahau ambaye nakuleta simulizi hii kwa njia ya sauti, mimi naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ndio umeingia hapa ama ulishawahi kuingia hapa ndani ya Simulizi Arena Media na ukasahau tu kubonyeza hapo neno subscribe please, na kuomba leo bonyeza neno hilo ambalo litakufanya uwe unapata simulizi kila siku tutakapokuwa tunazituma hapa. Na usiache kulike mpenzi msikilizaji, kukomenti na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi nikukaribishe sana kwa ajili ya sehemu ya 20 simulizi Ndoa ya Mashaka. Karibu sana. Kiukweli Amanda hakuweza kabisa kumuelewa pale shoga yake kwamba ni jambo gani ambalo limempata, kwa hiyo ilibidi tu awe mpole ingawa alikuwa amekunjwa pale. Basi akawa anaongea kwa upole pale na Aisha ili afahamu ni jambo gani ambalo Aisha lilikuwa likimtatiza. Jamani Aisha rafiki yangu, nini kimekukumba mpaka unakuwa hivyo? Aliuliza pale Amanda, lakini Aisha yeye aliendelea kulia zaidi na kumwachia pale Amanda. Kisha akakaa chini na aliendelea kulia mpaka alizimia. Kwa kweli Amanda akaanza kufanya kazi ya kumpepea pale rafiki yake ili azinduke, na alienda kuchukua maji na kumwagia ili azinduke, huku hofu ikiwa imemtanda binti Amanda katika moyo wake, maana bado hakuelewa kuwa ni kitu gani kimempata Aisha pale mpaka anakuwa katika hali kama ile. Basi Aisha alipozinduka alianza kumuuliza kwa utaratibu, ila Aisha alianza tena kulia, yani alikuwa akiongea huku akilia. Aisha, naomba uniambie tatizo ni nini shoga yangu, mbona unakuwa hivyo? Amanda, mama yangu, mama yangu Amanda. Mama amefanyaje? Amekufa, amekufa Amanda. Kiukweli Amanda alishangaa sana na kumuuliza pale Aisha, amekufa? Usiniambie kwamba alikuwa anaumwa au nini kimempata jamani mama yako? Aliuliza pale Amanda. Unaniuliza nini? Nawe unajua kila kitu. Jamani Aisha, mimi najua kuhusu nini tena jamani? Nakumbuka wakati naenda kwa mganga asubuhi ulinikataza Amanda. Ila kwa nini hukuniambia kitachotokea jamani? Urafiki gani huu jamani? Kweli mama yangu wakufa jamani? Alisema pale Aisha, na Aisha alikuwa akilia tena. Na alilia sana. Ila Amanda bado hakumuelewa kwa kweli. Kama mganga alimwambia kwamba asiende. Sasa ni kitu gani ambacho kikatokea mpaka mama yake na Aisha afe, na Aisha aseme kwamba yeye ndiye anayejua kila kitu. Basi aliendelea pale kumbembeleza Aisha na kumuuliza kwa upole, Aisha rafiki yangu, naomba uniambie imekuwaje, maana unanipa lawama za bure tu. Sio kukupa lawama Amanda, Wewe asubuhi umeniambia kwamba nisiende kwa mganga. Nimeenda kule kwa lengo moja tu la kumwangamiza aliyehusika na kifo cha Imani, na sio mama yangu, alisema pale Aisha, na alianza tena kulia. Amanda alimbembeleza na bado kutaka kuendelea kupata maelezo. Yule mganga alifanya kama alivyosema, kisha damu ya yule kuku akaiweka kwenye sinia pamoja na damu ya yule njiwa, akasema nichome, akanipa kisu, nami nikachoma katika damu. Mara nikaona sura ya yule mama, mama yangu. Jamani, mama yangu, nimemuua mama yangu. Alizidi kulia pale Aisha. Sasa Aisha, jamani, nani kakwambia kwamba mama yako amekufa? Lakini nilimwambia yule mganga, akasema kama ndio vile ina maana mama yangu amekufa. Na nikapiga simu nyumbani nako akaniambia mama yangu amekufa. Kwa kweli Amanda, nilichanganyikiwa sana. Kisha nikachukua kile kisu na kumchoma yule mganga. Kwa hiyo hapa nimetoka mahali nilikuwa nimejifungia, nimechanganyikiwa sana Amanda. Yaani ndio maana nimekuja hapa. Haki ya Mungu, sijui hata nafanyaje, alizungumza pale Aisha. Na Amanda alipomwangalia vizuri shoga yake ndipo akashtuka sana, maana ni kweli alikuwa na damu kwenye nguo zake. Yaani ilionyesha kabisa damu zilikuwa zimemrukia wakati anamchoma yule mganga kisu. Ila yeye Aisha aliendelea pale kulia huku akiendelea pale kujilaumu. Nitafanya nini mimi sasa? Mama yangu amekufa na jela nayo inaniita. Sina thamani mimi, bora nife tu. Bora nife. Amanda, sina thamani ya kuendelea kuishi hapa. Hapana shoga yangu, usifikie huko. Kwanza pole sana kuhusu swala la wewe kufungwa, siwezi kukubali ufungwe, ila nitaongea na mume wangu, tutaweza kukabiliana na hilo jambo na kamwe hautofungwa shoga yangu. Umenisikia Amanda? Mimi sina imani. Najua hata kwenye msiba wa mama nitakuwa natafutwa jamani. Ui, yani sijui naanzaje kwenda kwa yule mganga. Ila Amanda, uliyajua yote haya? Hapana Aisha, mimi sikuyajua shoga yangu, ila nitakusaidia tu. Ni mume wangu ndiye alinipa tahadhari kwamba usiende kwa huyo mganga, ila kwa vile alishatokea hakuna la kufanya tena, inabidi tu nikusaidie kuishinda hiyo hali, alizungumza pale Amanda. Na kwa kweli Aisha alikuwa akilia tu na hakujua ni kitu gani cha kufanya kwa muda ule. Alitamani kuhudhuria msiba wa mama yake, ila alihofia maisha yake pia kwa kumuua yule mganga. Amanda akaona njia ya kumsaidia, yaani njia pekee ya kumsaidia rafiki yake ni kuwasiliana pale na mume wake. Basi akampigia simu bwana Peter, na kwa muda mchache tu Peter akapokea simu ile. Niambie Amanda, mke wangu kipenzi. Peter leo aliongea kwa tabasamu kubwa sana. Basi Amanda alimweleza yote ambayo aliyokuwa ameelezwa pale na Aisha. Ila Peter alionekana kusikiliza kwa makini sana, alafu akasema, ila si nilikwambia kwamba umshauri huyo rafiki yako asiende kwa mganga? Najua akusikiliza ushauri wako. Je, ushauri wa mimi kumsaidia ili asifungwe, yupo tayari kweli kuusikiliza? Alisema pale Peter. Mme wangu, kwa kweli Aisha yupo tayari kwa chochote, maana tayari kashampoteza mama yake. Sidhani kama anataka tena kufanya mchezo na hatari kama ile. Okay, basi mimi nitamsaidia na kesho ataweza kwenda kwenye msiba wa mama yake na kushughulikia hayo mazishi, wala hatufungwa. Ebu mpatie simu niongee naye, alisema vile Peter. Na Amanda alimpa simu yake Aisha, ambaye aliongea kwa muda kidogo na Peter, Kisha alimpa tena simu yake Amanda ambaye pia aliongea pale na mume wake. Peter alisema kwamba Amanda aandae chumba kwa ajili ya Aisha ili aweze kupumzika kwanza. Basi Amanda alifanya hivyo na kumchukua rafiki yake pale kwenda kupumzika kwanza, maana tayari akili yake ilikuwa imeshavurugwa. Tutoke hapo kwa upande wa Amanda pamoja na Aisha, hapo kwenye majanga ya Aisha kufanya mauaji, na yeye amefanya mauaji kama ilivyokuwa kwa rafiki yake ambaye ni Amanda. Sasa twende kwa upande wa Danny pamoja na Diana. Danny na Diana kwa usiku ule wakapata taarifa pia kwamba mama yake na Aisha alikuwa amekufa. Ni Diana ndiye alikuwa amepigwa simu na Ana na kupewa taarifa ile. Basi Diana alipomaliza kuongea na Ana alimueleza pale Danny, nasikia mama yake na Aisha amekufa. Alikuwa anaumwa kwani? Sijui, nasikia ni ghafla tu. Jamani, mbona vifo vimefuruliza sana? Unajua kwamba yule mtu wa kamera naye amezikwa leo? Yaani vifo vimeongozana alafu vyote ni vya ghafla tu. Jamani Danny, labda siku zao zimefika. We Diana, kuna mengi hujui tu. Ujue kuna mambo yapo kwenye dunia hii, ila nikikueleza utaogopa sana. Hebu acha tu, tuishi na amani tukimngoja tu Zawadi wetu. Siwezi kabisa kukueleza, alisema pale Danny. Na Diana akaanza kulalamika kwamba tumbo lilikuwa likimuuma, ambapo Danny haraka haraka alienda kumletea maji ya yale magome ya mti ule ambao yalikuwa yamechemshwa kwa muda ule, akayanywa maji yale. Kisha Danny akamwambia pale, ujue Diana, jioni ile nilikwambia kwamba unywe tena yale maji ukawa mbishi. Ona sasa, hebu kesho asubuhi kabla ya kwenda kazini na kuomba tafadhali unywe, umenisikia mke wangu? Jamani, ndio nitakuwa nakunywa kila siku. Ndio, fanya hivyo kwa usalama wako na mtoto wetu pia. Sawa mme wangu, basi nitakuwa nafanya hivyo. Basi usiku ule wakalala, ila wakati wamelala Diana alijiwa na ndoto, yani alioteshwa tukio zima la Aisha akiwa kwa mganga, hadi yale yote yaliyokuwa yamefanyika, hadi Aisha kuchoma ile damu kisu, ambapo sura ya mama yake ilitokea. Aisha alionekana kughadhabika sana na kisha kuonekana akishika kile kisu na kumchoma nacho yule mganga. Yani Diana alishtuka ghafla kwenye ile ndoto, huku jasho likianza kumtoka. Danny pia alishtuka pia na kumuuliza Diana kwa utaratibu nini ambacho kimetokea. Kuna nini mke wangu, mbona umeshtuka hivyo? Nimeota vibaya Danny. Kivipi? Mbona sikuelewi? Danny alianza kumueleza Danny jinsi alivyokuwa ameota. Kwa kweli Danny yeye alikuwa kimya tu, lakini kuna kitu alikuwa amekielewa kwa muda huo. Alimwangalia Diana na kumuuliza, imekuwaje Diana unaoteshwa vitu vya namna hiyo? Sijui, mimi nimeota tu. Oh, naanza kuelewa ni kwa nini imewezekana kwangu kukuoa wewe, alisema pale Danny. Kwa nini Danny? Nitakueleza tu. Ya, kuna siku nitakueleza. Ndipo hapo sasa Danny unaponiuzi. Yaani kila kitu nitakueleza jamani. Yaani hadi unanikosesha amani. Mimi unanikera. Usijali Diana, nitakueleza tu. Ukiona sijakwambia ujue muda wa kusema iko kitu haujafika mpenzi wangu, alisema pale Danny. Ila muda huu hawakuendelea tena kulala, maana palikuwa tayari pameshakucha. Kwa hiyo waliamka na kujiandaa kwa ajili ya kuelekea kazini. Ila siku hiyo walipanga kuchukua ruhusa mapema na kwenda msibani mara moja, yani katika msiba wa mama yake pale na Aisha. Kwa upande wa Amanda, aliamka na kumwandalia mwenzake pale maji ya kuoga, kisha alimuita pale ambapo Aisha alielekea pale kuoga. Na muda huo Amanda alikuwa sebuleni, akapigwa simu na mume wake, kisha akapokea simu ile.
Na kijana nimemwagiza anawaletea chakula muda sio mrefu. Sawa mme wangu, alijibu pale Amanda baada ya kupewa maelekezo yale na mme wake. Yaani tangu Amanda ameangalia kile kipindi cha wakina mama ambao walikuwa kishauri kuhusu masuala ya ndoa, kidogo kama alikuwa amebadilika, maana hakuweza kumbishia mme wake kwa chochote kile. Basi muda mfupi alifika kijana wa chakula, na kama kawaida Amanda alipokea chakula kile bila hata ya kuwasiliana naye na kuingia nacho ndani. Alikiandaa vizuri mezani na yeye kwenda kujiandaa kuoga. Kwa hiyo Aisha alipotoka kuoga naye akaenda kuoga, na kisha alimuita Aisha pale mezani ili waweze kunywa supu, maana walikuwa wameletewa supu pale pamoja na chapati. Aisha alimuuliza Amanda, umepika saa ngapi? Kuna mtu nimemwagiza, karibu tu rafiki yangu. Kiukweli Aisha yeye wala hakuwa na hamu ya kula kabisa, ila Amanda alimtaka ale kidogo, maana hapo wajiandae kwa ajili ya kwenda msibani. Ila Aisha alimwambia pale Amanda, mimi sijui kama nitaweza. Kuweza nini? Nilichoambiwa nifanye na mmeo. Kwani amekwambia ufanye nini? Nitakwambia tu shoga yangu, alisema pale Aisha, na kidogo kama alikuwa amempa wasiwasi pale Amanda. Basi baada ya kumaliza pale waliondoka na kuelekea kwa kina Aisha ambapo kulikuwa na watu wengi sana. Na walipofika pale Aisha pamoja na Amanda alikumbatiwa pale na mdogo wake ambaye alikuwa akilia sana. Aswaswa mdogo wake alikuwa akiitwa Amina pale. Maana hakuna hata mtu mmoja alikuwa akitegemea kifo cha mama yao. Dada, mama hayupo tena. Mama hayupo dada, alizungumza mdogo wake aliyekuwa akiitwa Amina. Na watu wote pale msibani walianza kulia. Muda wa kuzika ulipofika, kabla ya mama yake hajachukuliwa kwenda kuzika, Aisha aling'ang'ania kwenda kumuona mama yake kabla hajazikwa, ila walikuwa akimzuia, lakini Aisha alikuwa mbishi sana. Mnanizuia kivipi? Nataka kumuona mama yangu. Niacheni nimuone mama yangu. Kwani Aisha, muda wote uliofika hapa mbona kusema kwenda kumuona mama hadi muda huu? Kweli watu wamebeba wanataka kwenda kuzika, ndio nasema wamrudishe umuone. Naomba mniache. Nasema mniache nimuone mama yangu. Ikabidi tu pale basi wamrudishe Aisha ndani ili Aisha aweze kumuona pale mama yake, ambapo alikuwa akitetemeka sana. Aisha alimfunua pale mama yake ile sanda na kufanya kama alivyokuwa ameelekezwa, na bado alikuwa akitetemeka pale. Na kwa kweli alipokuwa amemaliza hayo hakuweza hata kukaa pale tena msibani. Ilibidi tu Amanda aondoke naye, maana akili zake zilikuwa kama zimeruka hivi. Basi walifika pale nyumbani kwa Amanda, akamwambia kwamba akaoge, ila alitamani sana kujua ni kitu gani ambacho mwenzie alikuwa amekifanya kwenye maiti ya mama yake. Alitamani sana kukijua, ila asingeweza kumuuliza muda ule ambao kama alikuwa amechanganyikiwa hivi binti Aisha. Basi Aisha alielekea kuoga na ghafla mlango uligongwa pale, na Amanda alipokwenda kufungua mlango ule alikuta chakula kimewekwa tu chini kama vile ilivyokuwaga kama zamani akiletewa na yule sokwe. Ila wala Amanda hakuhoji sana. Zaidi alichukua chakula kile na kukiweka mezani. Ila simu yake ilianza kuita kutokea kwa mume wake. Mpe Aisha iko chakula ale. Na mimi nile nini mume wangu? Ningeleta cha wawili ungeona hilo, ila iko ni cha mmoja tu, alisema pale Peter, na Amanda alitikia tu. Na Aisha alipotoka kuoga, basi Amanda alimwambia kwamba chakula kipo mezani. Ila muda huu Aisha hakukataa tena kula chakula, kwani alienda mezani na alikula chakula chote. Kisha alienda kwenye kile chumba ambacho alichokuwa ameandaliwa na Amanda. Akafunga mlango na kuvua nguo zake zote. Kisha akapanda kitandani na kupitiwa na usingizi mzito.
Yani Aisha alikuwa ameingia pale chumbani na kujikuta usingizi ukimpitia, yani baada ya kula tu chakula kile na kuelekea pale chumbani. Sasa kwa upande wa Danny na Diana, wakati wanarudi nyumbani kwao, waliongelea pia swala walolikuta pale kwenye ule msiba wa mama yake na Aisha. Mara njiani wakakutana na mtu ambaye anafahamiana pale na Diana. Kwa hiyo alisalimiana naye pale, maana alikuwa ni Latifa ambaye alikuwa ni rafiki wa Aisha pamoja na Amanda. Mbona unaonekana una haraka hivyo Latifa? Diana alimuuliza pale Latifa. Yaani pale nimemaliza msiba wa mama yake na Aisha, naenda hivi kuna msiba wa mjomba wangu ambaye yeye alikuwa ni mganga wa kienyeji, nasikia ameuawa kwa kuchomwa kisu, alafu mchomaji hajulikani. Poleni jamani. Asante. Yaani majanga haya ni baraa. Kwa heri lakini shoga yangu, alisema pale Latifa. Na basi Latifa aliondoka zake, kisha Diana na Danny wakaendelea kurudi nyumbani kwao, huku Diana akimwambia pale Danny, jamani Danny, au ndio ndoto ambayo niliota? Ina maana kachomwa na Aisha eh? Aliuliza pale Diana. Diana mke wangu, nakupenda sana tena sana. Naomba tubadilishe hizo story. Mambo yasiyotuhusu naomba tusiyajadili kabisa. Kwa nini mme wangu lakini? Mpaka sasa bado natafakari vifo hivi ujue. Nahitaji kujua nini ni nini na kwa nini yanatokea mambo haya. Yaani haya mambo hayahitaji pupa. Yaani ukienda nayo kwa pupa basi jiandae kwenda na maji. Sitaki kabisa nikukose mke wangu, alisema pale Danny. Kisha Danny akabadilisha pale mada na kuanza kuongelea swala la vyeo ambavyo walivyokuwa wamevipata pale ofisini. Yaani alikuwa akimuuliza pale Diana anaonaje na atawezaje kukabiliana na hicho cheo ambacho alichokuwa nacho pamoja na changamoto zake. Mwenzangu ndio naanza, ila watu wananichukia hao. Usiangalie watu mke wangu, yaani wewe angalia maisha yetu kwa sasa. Basi akaendelea kuelekea nyumbani kwao, na walipofika leo walimkuta Rachel mlangoni, alikuwa akiwangojea tu wafike pale nyumbani. Na walipofika walimsalimia na wala hakuitikia salamu ile. Walipoingia mlangoni ndipo aliingia, alafu akaanza, shikamoo kaka. Ila Rachel, hiyo sio heshima kabisa, ni ustaarabu wa wapi huo? Aliuliza pale Danny. Nahitaji pesa. Unahitaji pesa ya nini? Nataka kusoma, kuna chuo nimepata, ada ni milioni 2, ndio nimekuja kufuata hiyo pesa. Rachel mdogo wangu, ni juzi tu kaka yako nimetoka kuoa, alafu hujawahi kuniambia hiyo mipango yako ya kusoma, kusema labda kuna kitu mimi na wewe tumeongea au kupanga. Jamani, ila leo nakuja hapa sijui nimepata chuo, sijui ada milioni 2, nataka pesa. Hivi mdogo wangu, wewe ni mzima kweli? Kaka, unaniona chizi sababu ya huyu Diana eh? Kaka, mimi na wewe tulikuwa vizuri sana. Kila ukija nyumbani ulikuwa ukiniuliza mdogo wangu una malengo gani, mdogo wangu unahitaji nini. Ila tangu umeanza kuwa na huyu mwanamke hakuna kitu chochote unachokaa kupanga na mimi. Unataka mdogo wako nikimbilie wapi? Mimi sijaishi kama huyo mkeo Diana ambaye hajawahi kuwa hata na kaka. Ila mimi tumeishi na wewe vizuri tu, na wewe ndio umenizoesha mambo mengi sana. Naomba hiyo shilingi milioni 2 niondoke zangu. Ah, okay. Sasa naomba unisikilize. Hiyo milioni 2 mimi sina mdogo wangu. Sina. Jamani kaka, una kivipi na majuzi tu umefanya sherehe ya kifahari kutudanganya sisi ndugu zako kuwa huna pesa, ila kwenda kuzitupa kwenye sherehe tu umeweza.
Kaka, mimi sikuelewi jamani, nataka pesa, alisema pale Recho. Yaani Danny tu alimwangalia pale mdogo wake na kusikitika kwanza. Hakutegemea kama kuna siku angeleta mabishano kama hayo kwenye nyumba yake. Diana naye alijitahidi kwa kila hali ili wifi yake ale angalau kidogo. Kwa hiyo kwa muda ule alienda kununua mkate na kuchemsha chai na kumkangia wifi yake pale mayai, kisha akaweka mezani na kumkaribisha. Wifi yangu Recho, karibu mezani upoze tumbo kidogo, maana naandaa hapa chakula, ndio kwanza tumetokea kazini muda huu, alisema pale Diana. Lakini Recho akainuka pale na kuangalia pale mezani, kisha akasonya na kusema, yaani muda huu ndio nikaribishe chakula kama cha asubuhi vile. Hivi wewe Diana unanijua vizuri mimi au unanisikia? Kwanza sijafuata kula mimi hapa, nataka pesa, alisema pale Recho. Ila kaka yake ambaye ni Danny akaona kubishana na huyo mtu ni sawa na bure tu. Kwa hiyo ilibidi tu amwambie kuwa kesho yake atamtumia hiyo hela anayoitaka ili aondoke tu hapo nyumbani kwake. Aya, nipe nauli, alisema pale Recho. Ikabidi Danny atoe shilingi 10,000 na kumpatia mdogo wake ili aondoke tu. Kisha Recho akaondoka zake pale bila hata ya kuaga. Danny alisikitika sana. Kisha akamwambia pale mke wake, Diana mama, hebu usihangaike kupika, njoo tunywe chai hii wenyewe, kwanza tumeshashiba tayari sie. Akazungumza pale Danny, na basi Diana pamoja na Danny wakaenda kuoga na kisha wakaenda kunywa ile chai, maana ilikuwa ni chakula cha kawaida kabisa kwao. Walipomaliza kula walikuwa na maongezi kama kawaida, ambapo Diana alimuuliza pale mume wake, kwa hiyo Danny, utamtumia kweli hiyo shilingi milioni 2? Diana, hivi nani amtumie shilingi milioni 2 kweli? Mimi kabisa nimtumie Recho shilingi milioni 2? Yaani hapa niliongea naye tu ili aondoke. Siwezi kumtumia hela hii wakati mimi bado sijapanga vitu vya kutosha. Sasa hivi nina majukumu, nina mke, bado sijajijenga na kuna mtoto anakuja, alafu niwaze kutoa hela kwa mtu asiye na adabu kama Recho. Siwezi. Yaani bora hata angekuwa na adabu kidogo afadhali, ila sio kwa hali ile. Siwezi kutuma pesa yangu pale. Sasa mbona 10,000 ya nauli umempa? Ile nimempa tu aondoke na ili yaamini kwamba kesho nitamtumia hiyo pesa nyingine. Na wewe Diana bwana, unajua unanichekesha sana. Naanza kuamini kwamba wanawake wanaoneana sana wivu. Ila usijali mke wangu, hata ningekuwa mimi ndio wewe ningechukia pia, maana Recho akuja na adabu kabisa hapa, alisema pale Danny. Ila kimoyomoyo Diana akatamani hiyo kesho yake Recho aje pale tena na amkute yeye peke yake. Alimwangalia pale mume wake na kujifanya kama anatabasamu, ila moyoni alikuwa na yake. Basi siku ilipofika walielekea pale kulala. Basi kwa upande wa Amanda palikuwa pamekucha sasa, na Amanda aliamka kufanya shughuli zake zingine, ila rafiki yake Aisha toka alivyoenda kujilaza ile jioni wala kutoka tena. Ikabidi Amanda aende kumgongea Aisha mlango, lakini Aisha alikuwa akijibu kiuvivu sana. Na baada ya muda Aisha alitoka mule chumbani na alikuwa akitembea huku akiwa ametanua miguu yake. Yaani Aisha alikuwa akitembea kama bata hivi. Kama bata. Na Amanda alikuwa akimshangaa na kumuuliza, Aisha, vipi shoga yangu? Amanda, sielewi, yani huku chini kuna niuma balaa. Yani kuna uma. Hebu nieleze kivipi shoga yangu? Amanda alimshika mkono pale Aisha na kwenda kukaa naye mpaka kwenye kochi, ambapo Amanda alitaka kuelezwa zaidi nini ambacho kimemkuta pale Aisha.
Jamani, unajua nilichofanya jana? Mmeo alinielekeza kuwa kuna kitambaa chekundu kule chumbani ulikonipeleka. Kweli nilikuta kitambaa chekundu, akaniambia kwamba iko kitambaa nikakiweke kwenye ziwa la kushoto kwenye maiti ya mama yangu. Yaani muda wanataka kwenda kuzika, niombe waingize kwanza maiti ndani ili nimwangalie, kisha niweke hicho kitambaa. Yaani jana nimefanya vile kwa ujasiri mkubwa sana. Nilikuwa na uoga wa hali ya juu na nilikuwa nikitetemeka sana. Mpaka tunarudi hapa nyumbani sikuwa sawa kwa kweli. Yote hiyo ni kwa sababu tu nisifungwe jamani da. Ila sasa nilipotoka kuoga, ukanipatia kile chakula nikala. Basi nikaenda kule chumbani kwangu na kuvua nguo zangu zote, kisha nikajilaza kitandani ambapo nilipitiwa na usingizi. Na ndo nimekuja kuamka asubuhi, najikuta na maumivu, yani katika sehemu zangu za siri. Nahisi maumivu makali sana Amanda, alisema vile Aisha. Na Amanda alikuwa akiwaza tu na kutamani hata kumwambia mwenzie kwamba hata yeye huwa inamtokeaga hivyo, ila aliona ataanzia wapi kumweleza kuwa hata yeye inamtokeaga hali hiyo. Akaona ni ngumu sana, ila alimpatia pole tu na kumpatia chakula ambacho alichokuwa amekiandaa asubuhi hiyo, ambapo Aisha alikuwa akilalamika sana maumivu ambayo alikuwa ameyapata katika sehemu zake za siri. Ila wakati Aisha anakula pale mezani, Amanda alienda na simu yake chumbani kwake na kumpigia simu mume wake. Kisha Peter alipokea simu ile. Wewe Peter, ndio umemfanya nini Aisha? Wewe mwanamke mjinga, nimeshakwambia usiniite Peter. Mimi ni mume wako, hebu kuwa na adabu Amanda. Alafu nimfanye nini rafiki yako eh? Jamani mume wangu, nauliza tu, au umefanya naye ile sex chat? Peter alicheka kidogo pale na kumwambia pale mke wake, ujue Amanda, sijawahi kufikiria kama nina mwanamke mshamba kama wewe. Sijawahi kufikiria kabisa, yani da, mwanamke mshamba zumbukuku wewe. Alizungumza vile Peter na kisha alikata simu yake. Kwa kweli Amanda hakumuelewa kabisa mume wake kuwa kwa nini alikuwa amemcheka sana. Basi Amanda akarudi pale sebuleni na kumkuta Aisha amejilaza tu pale kwenye kochi, na alikuwa akiendelea kulalamika pale maumivu ambayo alikuwa akiyahisi katika sehemu zake za siri. Basi Aisha akamuomba pale Amanda ambandikie maji ili ajikande, naye Amanda alifanya hivyo. Siku hiyo ilikuwa ni wakati wa jioni ambapo Danny na Diana walikuwa wakitoka ofisini kwao. Walipofika njiani, Danny alipigwa simu kwamba kuna sehemu alikuwa akihitajika, kwa hiyo ilibidi tu waende, na Diana yeye alikuwa akirudi mwenyewe nyumbani kwao. Diana alirudi na kufika, alimkuta Recho yupo pale mlangoni. Ila Diana alitabasamu kwani alitamani sana muda huo angemkuta Recho hapo nyumbani. Alipofika alimsalimia, ila Recho wala hakuitikia salamu ile. Ila Diana yeye wala hakujali sana, alifungua mlango wake na kuingia ndani, ambapo Recho naye aliingia ndani, ila Diana aliendelea na kazi zake zingine kama kawaida. Kwa hiyo ilibidi Recho amuulize pale Diana, kaka Danny yupo wapi? Aliuliza pale Recho, lakini Diana alicheka pale na kumjibu, yupo puani kwangu. Puani kwako ndio nini? Ndio hivyo hivyo ulivyoelewa. Kumbe mdomo wa kuuliza maswali unao, ila kuitikia salamu uwezi, si ndio hivyo? Diana, sijaja hapa kulumbana na wewe, nimekuja kwa kaka yangu. Ah, umekuja kwa kaka yako, ila tambua kuwa huyo kaka yako ni mme wangu, Kwa hiyo umekuja nyumbani kwetu, unatakiwa kuniheshimu mimi kama unavyomheshimu huyo kaka yako. Umenipata shoga yangu? Kwa hiyo hiyo hela kakuachia wewe au? Hela? Hela gani? Hiyo milioni 2. Lecho, eti milioni 2. Kama kamasi penga basi uipate hiyo milioni 2. Unajua tu kuhitaji eti milioni 2. Yaani kama atakupa hiyo hela labda nife. Alisema pale Diana huku akiwa amebana pua yake. Si unajua ile. Unasemaje wewe Diana? Nasema kwa mdomo. Ulitaka niseme kwa makalio yako au? Diana, unanitusi. Unanitusi Diana. Alisema pale Recho, na alichukia sana na kusogea karibu kabisa na Diana kisha akamkunja. Ila Diana alionekana kujiamini sana. Recho, naomba uniache. Sikuachi. Unajifanya una mdomo sana eh? Na nitakufundisha adabu kunguru wewe. Basi Recho akamkaba pale Diana, na muda huo Diana akamng'ata pale Recho mkononi na kumfanya Recho apige kelele na kuacha kumkaba pale Diana. Kisha Diana akacheka sana na kusema, mimi sina nguvu ila meno ninayo, koma mpumbavu wewe. Sasa wakati wanabishana pale, Danny akarudi na kumkuta dada yake yupo chini akiwa anaugulia meno aliyokuwa ameng'atwa pale na Diana. Danny akauliza, Diana, umemfanya nini mwenzio? Alinikaba. Recho akasema, ndio ning'ate sasa. Ndio ning'ate. Basi Danny akainama pale na kumwangalia mdogo wake mahali alipokuwa ameng'atwa pale na Diana. Ile sehemu ilionyesha weusi, yani kama wa kuoza hivi. Na Diana alijikuta akishangaa sana, akamwangalia pale Diana, akatoka na Recho nje ili amkimbize hospitali. Diana alibaki tu mule nyumbani na alikuwa akijishangaa hata yeye. Akudhania kama ingekuwa ni tatizo kubwa kiasi kile, ukizingatia kwamba alimng'ata kikawaida tu. Tutoke hapo tuende kwa mama yake na Diana akiwa amekaa nyumbani kwake. Siku hiyo alitembelewa na Paulo na alishangaa sana akimkaribisha tu. Paulo siku hiyo alimtembelea mama yake na Diana akiwa amebeba sukari, mchele pamoja na mafuta. Alipokea vitu vile na kumkaribisha ndani Paulo. Karibu Paulo, leo umenikumbuka mwanangu. Lazima nikukumbuke mama yangu, wewe ni mama yangu jamani. Yaani lazima nikukumbuke tu. Basi walianza mazungumzo pale. Niambie Paulo. Mama, kilichonileta hapa ni ndoto. Yaani kuna ndoto za ajabu sana zinanifikia hadi nashindwa kabisa kuelewa. Ndoto gani hizo mwanangu? Kuna ndoto niliota kuwa Amanda alikuwa akigombana na mdada mmoja hivi, kisha Amanda akamzaba kibao yule mdada na yule mdada akapoteza maisha. Yaani mama, kiukweli niliogopa sana nilivyoota ndoto hiyo. Mbona unanitisha jamani? Sikuelewi ujue Paulo. Ndio hivyo mama. Alafu siku nyingine nikaota kwamba kuna sherehe, alafu Amanda alisimama kama stejini hivi, kisha kuna mwanamke akasogea pale stejini. Alafu Amanda alimsukuma huyo mama na huyo mama alidondoka chini na kufa pale pale. Alisema pale Paulo, na mama yake na Diana akapumua kidogo kisha akasema, Paulo, mbona unaniogopesha sana? Mama, uje kuna siku nyingine tena nikaota ndoto, yani kama kuna studio moja hivi Amanda alienda, alafu kuna mtu mule wa studio alimrushia pesa. Yani baada ya kumrushia zile pesa usoni, yule kijana alidondoka na kufa pale pale. Paulo, yani hayo yote unamuotea Amanda tu.
Ndiyo mama. Huyo mama alipumua kidogo kwanza na kumuuliza tena Paulo, huyo mama uliyekuwa umemuota yukoje? Mama ni mnene kiasi, alafu kuna gazeti lilitoka jana lina picha ya huyo mama kuwa alikufa kwenye sherehe baada ya kuanguka ukumbini. Hebu tuone. Paulo ilibidi amuonyeshe gazeti lile mama yake na Diana, ambalo kweli kulikuwa na picha ya shangazi yake na Baraka. Kama kumbukumbu zilimjia huyo mama yake na Diana kwa muda ule, wakati wa tukio lile Amanda alikuwa wapi? Alihisi kupagawa, akajikuta akimwambia pale Paulo, naomba uende tu baba. Yaani hapa sielewi kabisa, hebu nenda tu, nenda tu baba yangu. Sasa mama, tuongee tu ili tujue kwa nini naota hivyo. Hapana Paulo, kwa heri tu, naomba uende. Mama yake na Diana alimtaka Paulo aondoke pale, kwa hiyo ilibidi tu Paulo afanye hivyo, aondoke zake. Huyu mama alibaki pale na kuanza kuongea peke yake. Kumbe kujishaua kuniletea sukari, sijui mchele na mafuta. Kumbe ana yake ya miujiza. Yaani mi watoto mengine bwana, lo, shenzi kabisa. Yule mama aliamua tu kwenda kupumzika tu, kwani tayari giza lilikuwa limeshaingia. Kwa upande wa Aisha na Amanda, ilikuwa ni mazungumzo tu ya kile ambacho kilichokuwa kimempata pale Aisha, na alikuwa akilalamika pale kuhusu kuumia sehemu zake za siri. Amanda alihisi tu kuwa kile chakula ndicho chanzo, ila kuna mambo aliogopa kweli kuwa mume wake atakuwa na vitu gani, maana lazima sio vitu vya kawaida. Yaani unakula chakula alafu unajikuta umeingiliwa kimwili. Na show yake sio ndogo mpenzi msikilizaji, ni show ambayo inayodumu karibia usiku mzima. Yaani Peter sijui viumbe gani ambavyo vilikuwa vikiwapelekea moto, lakini ndio hivyo, yani show ilikuwa sio show ya kinyonge. Kuna siku Aisha sijui Amanda alipigwa show kama masaa 7 hivi pasipo mtu kupumzika. Yaani ikikukuta hiyo dada umeisha. Ila Aisha aliamua kumuuliza pale Amanda, kwani Amanda, mume wako ni mganga? Kwa nini umeniuliza hivyo Aisha? Unajua alivyoniambia kwamba nitakuta kitambaa chekundu ndani, niliogopa sana. Alafu alisema nisikwambie, ila tu nimesema maana niliogopa. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Hivi Amanda, kile chakula nilichokula jana ulikipika wewe kweli? Hapana, kile chakula kililetwa tu. Amanda, chakula cha vile usinipe tena kwa kweli. Hapana, nahisi kama kile chakula ndicho kimechangia, alisema vile Aisha. Lakini muda mfupi Amanda alisikia mlango ukigongwa, na alipoenda kufungua mlango ule alikuta chakula kimeachwa pale mlangoni. Ikabidi aingie nacho ndani na kumwambia Aisha, Aisha, chakula kama cha jana ni hiki hapa kimeletwa tena. Kimeletwa tena? Ni nani amekileta? Ni mume wangu ndiye huwa anawaagiza watu waniletee. Mume wako anaagiza watu wakuletee. Hebu subiri kidogo niende dukani, alafu nitarudi tule, alisema vile Aisha. Na Aisha aliondoka kuelekea dukani, ila Amanda hakuwa na haja kula kile chakula, kwani alijua ni cha kuletwa na yule sokwe. Kwa hiyo hakuwa hata na haja nacho. Na mume wake alipiga simu na kusisitiza kwamba Aisha hale iko chakula. Muda kidogo Aisha alirejea kutokea dukani na kumwambia pale Amanda, hebu lete kile chakula. Amanda alimsogezea kile chakula na akujua kama Aisha anataka kufanya kitu gani pale. Aisha alikifunua kile chakula kisha akatoa karatasi ambalo alikuwa ametoka nalo pale dukani, na lilikuwa kama na mabonge bonge hivi ya chumvi, yani ile chumvi ya mawe ile. Basi akachukua chumvi ile na kutia kwenye chakula kile.
Baada ya muda mfupi kidogo walijikuta wakishikwa na uoga sana, na walikuwa wakiangalia kile chakula jinsi kilivyokuwa kimebadilika. Yaani baada tu ya kutia ile chumvi ya mawe kwenye chakula kile, chakula kile kilikuwa kimebadilika. Sasa chakula kile kimebadilika kuwa na hali gani, mpenzi msikilizaji? Hapo ndipo mwisho wa sehemu ya 20 simulizi hii ya Ndoa ya Mashaka. Nini ambacho kiliendelea hapo? Chakula kimekuwa na hali gani kwa sasa? Maana tunajua kabisa mara zote Peter huwatuma watu wake kwa ajili ya kuleta chakula hicho, lakini chakula hicho kama kikiliwa tu basi kinaleta madhara. Tunaona kabisa kwamba Amanda alikuwa akipelekewa moto pasipo kufahamu, na vile vile kwa upande wa Aisha naye mambo yamemkuta, analalamika sehemu zake za siri akiwa na maumivu. Sasa nini ambacho kinasababisha mpaka hali hiyo kutokea baada ya mtu kula chakula hicho na baada ya kuwekewa chumvi hiyo ya mawe, nini ambacho chakula hicho kilibadilika kuwa? Basi mpenzi msikilizaji, tukutane hapa kwenye sehemu ya 21 simulizi Ndoa ya Mashaka. Na usisahau ambaye nimekuletea simulizi hii kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ndio mara yako ya kwanza umeingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Hii itakufanya uwe unapata simulizi zetu kwa wakati zaidi. Yani pale tu tutakapokuwa tunaacha simulizi hewani, basi itakuwa inakufikia. Mimi niseme asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii ya 20 Ndoa ya Mashaka. Usiache hapo kuachia komenti yako, kulike na kumshirikisha mwenzako naye haja kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi mimi niseme bye bye, tukutane tena wakati ujao kwenye sehemu ya 21.